Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.
Hayo kuhusiana na msimamo wake wa kiitikadi kwa sasa, lakini
Tutajiunga na chama na tutagombea uongozi wa juu wa nchi wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kiwa mwaka huu na mwezi wa 10 tutashinda. Sasa tulieni. Tulieni kwa makini. Tulieni kwa makini. Sijakisema chama kwa sababu mabaraza ya hivyo vyama yanakutana. Sio vizuri tukatangulia kujipa wakati mabaraza yale yanakaa kuanzia sasa kujadili swala la Rondo, na jibu litakuwa ndio. Ninawaomba tuvumilie masaa, tuna siku hii, maana sisi tunafuata taratibu. Tayari tumeshaologa huko, tayari tumeshapeleka vitu vyetu huko. Sasa hivi wanakaa kwa starehe kabisa, na wamenipigia simu wanasema tunapokea maombi yale.
itikadi kwa sasa, lakini hayo yote bado yanaongelewa. Msimamo rasmi bado haijajulikana. Wengine wanasema atakwenda ACT, wengine wanasema atajiunga na Chadema, lakini yote kwa yote yeye mwenyewe muda utakapofika ataweza kueleza na kuweka wazi. Ila leo mapema Julai 7 sasa Nape Nnauye, huyu alikuwa ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM kabla ya kumwachia kijiti hicho Humphrey Polepole na yeye kuendelea na majukumu ya ubunge kule Mtama. Sasa yeye ametweet kupitia Twitter yake ameandika maneno kadhaa kuhusiana na imani yake na misimamo yake ya kiitikadi. Ikumbuke kwamba Nape aliwahi kuingia kwenye mgogoro na chama chake na ikaenda baadaye akakutana na mwenyekiti wa chama hicho Rais John Pombe Magufuli na akaweza kuongea na akasamehewa, na taarifa ikatoka rasmi kwamba Nape Nnauye amesamehewa na yeye mwenyewe pia akaweka wazi kuhusiana na hilo. Sasa leo ameandika, chama cha siasa ni itikadi na itikadi ni imani. Mzee Nnauye alinifundisha kuilinda imani. Mpaka sasa CCM bado ni chama bora kabisa na imani yake ni thabiti. Hayo ni maneno yake Nape Nnauye ambaye ameyaweka leo katika ukurasa wake wa Twitter. Huo ni msimamo wake. Sasa kama kulikuwa na changamoto ama taarifa tofauti tofauti kuhusiana na yeye ameweka wazi kwamba imani yake bado CCM ni chama bora kabisa na imani yake ni thabiti kuhusu hilo. Hayo ni Nape Nnauye. Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kuweka notification ili tunapopandisha taarifa mpya basi uwe wa kwanza kuipata taarifa hiyo unapokuwa umeweka notification. Asante, endelea kutazama YouTube.
Wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Kwa jina naitwa Lonjino Malambo, kaimu mwenyekiti wa timu ya Lipuli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita leo ili tuizungumzie mustakabali wa timu yetu ya Lipuli. Kama mnavyojua, timu yetu haiko kwenye position nzuri sana, tuna hali kidogo ngumu. Kwa hiyo tukaona ni vema tukazungumza na waandishi wa habari kuwahabarisha wadau wa mpira pamoja na wanachama wetu wa timu ya Lipuli ili wajue uelekeo wa timu yao uko wapi. Sisi kama viongozi tumefanya jitihada kubwa sana, lakini kwa mahala tulipofikia tunahitaji sapoti kubwa ya wadau pamoja na wanachama wa timu ya Lipuli. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kwa niaba ya uongozi naomba nishukuru sana familia ya Asas ambao ni wadhamini wetu pamoja na Mkwawa. Asas amekuwa ni mlezi mzuri wa timu yetu ya Lipuli, lakini kwa mahala tulipofikia tulikuwa tunaiomba familia ya Asas waweze kutusaidia kuhakikisha timu ya Lipuli inaepuka kushuka daraja, kwa sababu mazingira tuliyoyafikia ni si mazuri, hatuna pesa. Kwa hiyo tunaiomba sana familia ya Asas, pamoja na kwamba wamefanya mambo mengi, wasituchoke. Tunaomba katika mechi hizi nne waweze kutusaidia ili kuokoa timu yetu.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.